Tunaendelea na simulizi yetu kwa jina la Kwenye Moyo Wangu Daima na Milele. Hii ni T Simulizi Studio. Usisahau kusubscribe. Sura ya 4 inaenda kwa jina la Doris, Zuzu mwenzake. Kumbuka kwamba sehemu iliyopita tuliishia pale ambapo Justine alitoka dukani kwake na kwenda kule dukani kwa kina Fidel, akaenda kuanzisha ugomvi. Kisa alisikia akisemwa, yani Fidel alikuwa akimkejeli. Tunaendelea. Fidel alisitisha ule unyama aliokuwa anataka kuufanya kwa Justine, kwani alikuwa tayari ameshampiga mtama akamwangusha chini na anataka kuanza kumrushia ngumi, lakini mama Kino akawa ametokea. Akawauliza ugomvi wa nini? Fidel akasema kuwa Zuzu alikuwa anajitongozesha kwa Teddy, ila Teddy akawa hamsikilizi, amesinzia, ndo mimi nikawa nilicheka, akaja anataka kunipiga. Hapo kibano kikageuka kwa Justine. Mama Kino akamvuta nje na kuanza kumrashia makofi. Kilichomuuma Justine siyo yale makofi wala kukataliwa na Teddy, bali ni kuwa atakosa ile riziki yake ya kila siku. Justine alipata kipigo na majungu mengi. Aliulizwa sana kama yeye ana hadhi gani ya kutoka na Miss Babati. Mama Kino alisema itakuwa ni maajabu ya dunia Zuzu akitembea na mrembo kama Teddy. Na pia kuna sentensi Mama Kino alisema, sentensi iliyokuwa na utata kidogo. Alisema kwamba wa hadhi yako anakuja muda sio mrefu. Siku mbili baadaye alikuja mama yake Fidel ambaye ndo alikuwa bosi mkuu wa maduka yote mawili na vile vyumba walivyokuwa wanalala. Aliitisha kikao kifupi kwa watu wote, yaani Mama Kino, Teddy muhusika mkuu wa kikao pamoja na Fidel. Justine walimwambia baki dukani angalie angalie mpaka kikao kiishe. Mmiliki mkuu Mama Fidel alianza kwa kumpongeza sana Teddy kuchaguliwa kuwa Miss Babati. Akamtaarifu kuwa amewasiliana na wazazi wake na wazazi wake wanampongeza sana kwa kuwa walimkabidhi. Akaahidi kwamba atahakikisha anatimiza ndoto za Teddy na tayari ameshaanza kuzifuatilia. Maamuzi ya baada ya kikao yalikuwa kwamba ataletwa binti mwingine kuchukua nafasi ya Teddy ili Teddy aachwe afuatiliwe masuala ya umisi. Chumba anacholala Teddy ndicho huyo binti atakuwa analala, na kile cha Zuzu ndicho Teddy atahamia. Fidel atabaki kule kule kwake. Kuhusu Justine, atatafuta tu nafasi yoyote ataishi, maana yule hana shida yoyote. Justine alifikishiwa ripoti za kikao. Alifurahi sana kuona kuwa bosi mkubwa anajitolea kumpa ushirikiano na kumuunga mkono Teddy kutimiza ndoto zake. Kuhusu yeye kuhamishwa, wala hakushangaa sana, maana tangu mwanzo alijua maisha yake siyo hadhi kiasi cha kuishi chumba kama kile. Alijua kwamba siku moja chochote kinaweza kutokea. Alifikiria pa kuishi, akaona ni vizuri aombe apewe godoro. Godoro lile aliitumia kulala usiku kule kule dukani, maana aliona akisogeza vitu kutakuwa na nafasi. Aliruhusiwa, ila Mama Kino alimuonya sana Na kumwambia kwamba endapo kutakuwa na mizigo mingi asilale juu ya magunia, aangalie tu akili nyingine, maana kulala sio kipaumbele sana wala sicho kilichomleta pale mjini. Vyombo na nguo chache alizokuwa nazo kwenye kimfuko akawa anaviegesha nyuma ya duka kulikokuwa na bati fupi ambalo lilikuwa lina kivuli ili kuvisitiri, na endapo mvua ikinyesha ataviingiza ndani. Siku iliyofuata ilikuwa ndo siku ambayo Doris atatua mjini na mfuko wake aina ya shangazi kaja. Alitumwa Justine kumpokea stendi. Alimpokea kwa furaha kubwa. Doris alikuwa binti wa miaka 20, mfupi kiasi, wa rangi ya maji ya kunde na mwenye sura ya tabasamu na ucheshi. Kitendo cha kutoka tu stendi hadi nyumbani alikuwa ameshaanza kumzoea Justine na akawa ameshaanza hadi kutaniana. Doris ilikuwa ndo mara yake ya kwanza kufika mjini, hivyo alihisi kuwa ameshatimiza ndoto zake za kufika mjini pale mjini Babati. Jioni Mama Kino alimchokoza Justine na kumuuliza, umeona chombo hicho? Justine alifosi tu kutabasamu kwa kuwa huwezi kumnunia bosi. Muda wa kwenda nyumbani, Doris alipitia pale dukani, akampa usiku mwema na kumwambia aote ndoto njema. Justine alijibu kinyonge ili tu kumfariji mgeni aone kwamba tupo naye pamoja. Hakuwahi kutakiwa usiku mwema na Teddy hata siku moja, kwa hiyo walau ilikuwa ni faraja kwake. Kesho yake asubuhi Justine alipoamka na kwenda chooni ili akakudeki, akakuta tayari mgeni amekuosha kunang'aa. Doris akamwamkia na kumuuliza kama analalaga kule dukani. Justine akamjibu kuwa ndiyo, huwa analala kule dukani. Doris akaongea kwa furaha na kwa utani akamwambia, wewe unafaidi sana, unalala na mchele, sukari na vingine vitamu vitamu hadi na kuonea wivu. Justine hakujibu chochote. Fidel aliwasikia akafurahishwa na ile sentensi ya Doris. Siku nne baadaye Fidel alimtaarifu Justine kuwa anapaswa kumheshimu sana Doris kwa kuwa Doris ni binamu yake, japo ni ndugu wa mbali. Justine hakuwa na kinyongo tena na Fidel, alikuwa ameshasahau yote kuhusu ugomvi wao. Swala la Fidel kuja kuongea naye lilimfurahisha na ikawa furaha kupiga stori, na walipiga stori nyingi sana ile siku. Doris alikuja akawakuta kwenye maongezi, naye akajichanganya na kuchangia mada kila alipoona inafaa na ana chochote cha kusema. Alihisi raha sana kuwa katikati ya wanaume anapiga nao stori na kucheka. Teddy alikatiza na kuwasalimia, na Justine alipomuona tu alinyong'onyea akamwangalia hadi alipopotea. Teddy wala hakugeuka kumwangalia Justine. Huyo ndo alikuwa kwenye moyo wa Justine. Ila Justine hakuwa na jinsi, angefanyaje? Ikabidi atulie tu. Doris alijaribu kulazimisha mazoea na Justine, ila Justine hakuwa na raha tangu Teddy aondoke pale dukani, japo alikuwa anamuona mara chache chache akiwa anatoka na kuingia nyumbani, ila hakutosheka. Alitamani tu awe anamuona kila siku, kila saa. Haikuwa kawaida kwa Justine kukosa raha. Muda mwingine alijilazimisha tu kuchangamka kwa ajili ya wateja. Baadhi ya wateja walimshtukia kuwa tayari ameanza kukonda Na walikuwa wanamuuliza shida nini. Justine anakosa jibu. Doris alivutiwa sana na ile tabia ya kupiga debe ya Justine, akaona na yeye pia aanze kupiga debe. Wapita njia walishangazwa sana na vijana hawa wawili, kijana wa kike na kijana wa kiume. Wakasema kuwa Zuzu amepata mwenzake. Justine alitamani aache, maana ilikuwa sasa anaaibika. Kila neno alilotamka Doris akawa anarudia nyuma yake. Justine alishindwa kuacha, maana alikuwa na kiu ya wateja ili aweze kupata gawio kubwa jioni muda wa mahesabu. Fidel alicheka sana, na baadaye Teddy aliporudi nyumbani, Fidel akamwambia, wote wakacheka kwa kejeli. Kesho yake jioni Teddy akataka kushuhudia mwenyewe. Aliwaona wanavyopiga debe, akakumbuka ile siku pale stendi akiwa anaomba kura za umisi. Alikuwa hivi hivi na Justine. Justine alikuwa anamsaidia kupiga debe. Huzuni ilimwingia, aliacha kukejeli na machozi alitaka kumlenga, akaamua kuingia zake ndani. Aliwaza sana, akaanza kuona umuhimu wa Justine kwenye maisha yake na hata umaarufu wake anaoupata. Teddy aliona huruma sana kwa maisha ya Justine. Alianza kuona kuwa huyu mvulana kama akipata anachokitaka kwa nguvu kiasi hiki atafurahi sana. Alijiuliza maisha ya wazazi wa Justine yatakuwaje, ila hakupata jibu, maana hakuwahi kumsikia akiwazungumzia hata mara moja. Huu basi ndio mwisho wa sehemu yetu ya nne kipengele cha kwanza. Hiyo ilikuwa ni simulizi ya Kwenye Moyo Wangu Daima ya Milele. Usisahau kusubscribe kwenye T Simulizi Studio.